Kwa majina ninaitwa Esther Mpanda, mimi ni Youth Program Manager wa CSI, kirefu chake ni Childbirth Survival International, ambayo iko ina headquarters zake Marekani, Baltimore, na ni shirika la kimataifa lisilo la kiserikali, imeanzishwa na wamama wawili wa Kitanzania ambao walikuwa na kiu kubwa ya kuweza kupunguza vifo vya mama na watoto wakati wa kujifungua na kuelimisha watu kuhusu afya ya uzazi na afya kwa vijana. Mama hao wawili ni Tausi Swedi Kagasheki ambaye yuko Baltimore Marekani ambako headquarters zipo, na Stella Masala Mpanda ambaye yuko Tanzania, ni country director hapa. Siku yetu ya leo ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kumsaidia kijana ambaye anatoka kwenye maisha ya chini, mwenye ndoto zake lakini zikashindwa kutimia kwa sababu labda hakuna uchumi, sababu za kiuchumi, ama mzazi ameshindwa kulipa. Kwa hiyo tumeamua tuungane na vijana kwa sababu tunaamini vijana ni wazazi wa kesho, na tunapomwezesha kijana tangia mdogo akaweza kusoma na kupata elimu, ina maana akiwa mtu mzima ana uwezo wa kujikidhi mahitaji yake kwa kujisimamia katika masuala ya kibiashara na kazi, ili aweze kuisaidia familia yake. Au anapokuwa kwenye masuala ya ujauzito anaweza kwenda kliniki kwa wakati, kula chakula bora, kuwapa watoto wake lishe na vitu kama hivyo. Vinavyosababisha vifo vya watoto hasa kikubwa ni elimu, na elimu ikiwa inatolewa kwa wingi na inatolewa mapema, watu wanaweza kujitahadhari. Alafu ni sifu pia serikali ya Mheshimiwa Magufuli kwa sababu ya kuanzisha vituo vya afya vingi. Zamani hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, ambao watu walikuwa wanakufa manjiani kwa sababu tu vituo vya afya viko mbali. Lakini sasa hivi inaonekana katika kila eneo, kijiji, iwe ni miji, vitongoji, kuna vituo vya afya. Kwa sisi kazi yetu sasa hivi imekuwa ni rahisi, ni kwenda tu na kuelimisha watu, kuambia umuhimu wa kwenda clinic mapema, vihatarishi ashiria. Na watoto wengi huwa vifo vya watoto wanakufa ni chini ya miaka 5, na wengine pia ku protect ile premature death, ile wale watoto njiti wale. Unajua wale wanazaliwa kwa sababu ya nini? Mara nyingi inakuwa ni masuala ya kiafya, ni kakosa lishe bora, ama mama kakosa kupumzika na nini, na hajui vile viashiria, kwa sababu hiji tu inakuja na dalili nyingi. Lakini tunapowaelimisha ina maana akiona kile kidalili anakimbilia kliniki. Tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega na serikali, kama hospitali ya Amana tumeshafanya kazi nao, tumepeleka pia zile kits za watu wa kujifunguliwa mama wajawazito, ambazo ni changamoto kweli kwa mama wengi wa Kitanzania. Anapokwenda pale anatakiwa aende na vitu vile vya kujifungulia, inatakiwa pamba, sijui kile cha kukatia mtoto. Kwa hiyo sisi huwa tunatoaga hizo kits, inakuwa ni set kabisa, na tumetoa Amana, Mwananyamala, tumetoa Muhimbili. Changamoto kubwa naiona hasa sasa hivi ni kwa vijana ni kujitambua. Yaani vijana wengi kwa sababu ya utandawazi wamekuwa wanaishi maisha fake. Unajua yale maisha ambayo hayana future, yani anaishi maisha sio ya kwake. Na ni ngumu sana kuwaita vijana kwa sababu saa nyingine tunafanya vitu tunahitaji hata vijana kuvolunteer kwamba twendeni jamani mkajitolee muweze kujifunza na nini. Watakojitoa zaidi wanakuwaga ni watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Kwa hiyo iko changamoto mara nyingi inakuwa sana kwa watoto wa kike kuliko wa kiume. Shauri wangu kwa vijana, wakisikia fursa kama hizi watu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu huwezi jua haya maisha sasa hivi kupata nafasi ya mtu kukusomesha na kupa nauli sio kitu cha kawaida. Mimi nitasema ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Sio kweli. Mtu aliyeendelea hawezi kuacha kujifunza kazi ya mikono. Kwa mfano kazi ya urembo. Kazi ya urembo iko kwenye matawi mbalimbali. Kuna ubandikaji wa kucha. Kwa hiyo pale chuoni kwetu tunajifunza kwa wanafunzi wanaume kubandika kucha. Nao ni urembo. Pia wanajifunza kupaka makeup. Wanapaka makeup, sio wao wanapakwa makeup, hapana. Ila wao ndo wanawahudumia wateja, wakiwapaka makeup wateja wanapendeza. Pia.
Pesa inaingia kwao. Kwa hiyo watu tuachane na elimu potofu kwamba hii ni kazi ya wanawake tu. Hapana, mwanaume unaweza ukafanya kazi ya kusuka, ukasuka vizuri na mwanamke akapendeza na mtu akaenda outing. Kwa hiyo jamani, wanaume muelimike, urembo sio kwa wanawake tu. Hata wewe mwenyewe unavyoenda saluni ukanyoa ukaweka super black, hapo umefanya urembo.